Mahakama Kuu Kanda ya Mwanza imewahukumu kifungo cha maisha jela watuhumiwa watano akiwemo mwenyekiti wa kijiji na balozi wake. Watuhumiwa hao ni kati ya 10 waliokuwa wakikabiliwa na kesi ya jinai nambari 55 ya mwaka 2023 ya kujaribu kuua. Hukumu hiyo imetolewa Julai 11, 2025 kwa watuhumiwa hao wanaodaiwa kutenda kosa hilo mnamo Septemba 1, 2022 katika kijiji cha Nyamasare, wilaya ya Sengerema mkoani Mwanza, ambapo inadaiwa walimvamia na kumwagia tindikali William Buyeye, mkulima na mkopeshaji wa fedha katika kijiji hicho, huku wakilenga kumdhuru. Akisoma hukumu hiyo, Jaji Athumani Matuma amesema ushahidi uliotolewa na upande wa mashtaka ulithibitishia mahakama bila kuacha shaka yoyote kwamba watuhumiwa hao watano walihusika moja kwa moja na tukio hilo la kikatili. Aidha, mahakama imewaachia huru watuhumiwa wengine wanne mara baada ya kukosekana kwa ushahidi wa kutosha dhidi yao. Kwa upande wa wakili wa serikali ukiongozwa na Jaines Kiwelo, wamepongeza uamuzi uliotolewa na mahakama, huku wakisema adhabu iliyotolewa ni ya haki na inapaswa kuwa fundisho kwa wengine. Hata hivyo, upande wa utetezi ukiwakilishwa na wakili Sekundi Bartholomeo umeonyesha kutoridhishwa na uamuzi wa mahakama na kudai kuwa watakata rufaa kupinga hukumu hiyo iliyotolewa na mahakama. Hizi ni update kutoka mahakamani Mwanza.
Ni shauri lilokuwa linahusu kosa la kujaribu kuua ambalo lilikuwa limetokea Sengerema, na tunashukuru leo imefika mwisho. Washtakiwa watano wametiwa hatiani kwa kifungo cha maisha jela, na kwa upande wetu sisi tumeishukuru sana mahakama kwa sababu imetenda haki na tumeridhika na maamuzi ya mahakama kwa namna ambavyo imezingatia utendekaji wa kosa na utoaji wa adhabu kwa wale waliokutwa na hatia. Hili lilikuwa ni shauri namba 55 la mwaka 2023. Tukio lilitokea mwaka 2022. Shauri lilikuwa lina washtakiwa jumla washtakiwa 10 ambao mshtakiwa mmoja tulimuondoa mapema kabla ya kuanza usikilizwaji, lakini tuliendelea na washtakiwa 9 na mwisho wa siku katika washtakiwa 9, washtakiwa watano wametiwa hatiani, ikiwemo aliyekuwa kiongozi mwenyekiti wa kijiji cha Nyamasale aliyekuwa akifanya huo mpango na kuitisha vikao kwa ajili ya kumwagia tindikali muhanga, na pia aliyeleta tindikali kutoka kwenye machimbo huko ya madini naye ametiwa hatiani.
Kwa upande wa kwangu nilikuwa namtetea mshtakiwa namba 3 ambayo ni Mmoja Anthony, na kwa bahati nzuri Mheshimiwa Jaji amemwona Bwana Mmoja Anthony hana hatia. Kwenye kesi hii kulikuwa na watuhumiwa 10, ambapo siku ya kwanza tulipoanza upande wa serikali waliona ni vema kumwachia mshtakiwa mmoja. Kwa hiyo serikali ilipita kitu kinachoitwa nole, kwa hiyo mshtakiwa mmoja akawa ameachiwa. Hivyo basi akawa amebaki washtakiwa 9, na hivyo tulikuwa mawakili 9 kwa upande wa utetezi. Kwa mazingira yaliyokuwepo upande wa utetezi, watuhumiwa wa 4 wameweza kuachiliwa huru na watuhumiwa watano wameweza kutiwa hatiani. Kwa mazingira hayo, sisi kwa upande wa utetezi bado tuna nafasi ya kukata rufaa kwenda mahakama ya rufani, ambapo tutaona namna gani tunaweza kuchallenge hiyo maamuzi yaliyotolewa na Mheshimiwa Jaji. Bado hatujaridhishwa na utaratibu wa mahakama kwa sababu tunaona kuna vitu vingine ambavyo haviko sawa sawa. Kwa hiyo tutapata nafasi ya kupitia hukumu na kuona tunaendelea kwa namna gani.